Hello, hello. Good night or good evening, whichever. Bora ni salamu. Hamjambo watu wangu, mmeshindaje? Mimi nashukuru Mungu, I'm very much okay and I really thank God. Maana Mungu amenilinda mpaka nimefika wakati huu. My people, mimi nimeshaona the IPOA man. Nishaona huyo jamaa. Jamaa yuko sawa. Jamaa vile anakanyaga, hey, yuko sawa. Lakini there is something ambacho mimi ningeweza kupendelea tutumie hapa. Kwanza, if Senior Dave, you really trust that person ambaye alikupatia namba ya huyu jamaa wa IPOA. Manake you know hii ni Kenya. We know Kenya, we understand Kenya. Na yale mambo kila kitu kadri vile kinafanyika, everything vile inaendelea up and down, we know. This is our country. Tumezaliwa Kenya na tunajua Kenya. Hata OCS mwenyewe alipokuja in this thing, hakuja kwa nia mbaya, alikuja as if amekuja kusaidia. That is why I'm putting a caution at first. Senior Dave, if only you trust huyu mtu ambaye alikulink na huyu jamaa wa IPOA. Maana mimi najaribu kuecho yale maneno ambayo Charles alikuachia. Despite Charles kuwa gaidi na kuwa ni mkubwa sana, alikuachia maneno mazuri, maneno ambayo yatakayokusaidia as long as unaendelea na kazi yako. Kumbuka alivyokuambia, don't trust anybody including your shadow. Exactly. Hayo ndio mambo ambayo nataka tuyaweke hapa. Maana I am not at a position ya kumcharge the huyu jamaa wa IPOA. Maana bado ndio ninamuona, sijamjua ndani na nje anakaaje, sijaona operation zake anakaaje. Hira caution number 1. Ukiona mtu mwenye ametanguliza pesa mbele, anakuambia mimi ninaweza nikakusaidia, naweza nikakufanyia everything, bora unipatie nini? Bora uweke hii mbele. Senior Dave, chungana na huyo jamaa. First of all, lakini mimi nashukuru Senior Dave. Manake hapa juu yuko sharp. Anaelewa kile kitu ambacho anachokifanya. Anajua apite wapi, aende wapi na mambo yako sawa. Senior Dave anafahamu. Ndio manake mimi nampenda. Lakini ukiona huyu jamaa ametangulia kukuambia I can do anything, mradi unichunge hapa. Hey. Asija akawa ako na tamaa kama ile ya OCS. Na tuka end up kulose everything. Hata kile chenye tunaona ni kama tumekifanya, kuna mahali tumesongea, tuka end up kulose that thing. That is why I started nikiambia Senior Dave, if only you trust yule ambaye alikupatia namba ya huyo jamaa. Maana vile tuko hivi, unaweza ukapewa namba na huyu mwenye anakupa namba, kumbe anakupatia namba ya rafiki wa OCS, yule mwenye wanafanya kazi pamoja. Akakwambia huyu jamani wa IPOA, nenda tu. Na kumbe kule mbele asa panga panga mambo yake vizuri, vile yule jamaa atakuongelesha, vile atakufanya, kumbe it's a setup ambayo imekuwa set. Wewe unapokuja ukifikiria everything is okay, you come to realize everything is not okay. Kwanza, by the way, Senior Dave, unapoona mambo yanatiririka tu vizuri, jamaa anakuja vizuri, anakuambia I can do anything, nitakusaidia up and down, nitafanya nini. Think twice, fikiria mara mbili. Hata kama umepewa namba na ukaambiwa this guy atakusaidia, you need to think twice. Na mimi mtu asininukuu vibaya, akacha akasema, oh, Amanya wewe ushaanza kusema huyu jamaa wa IPOA ni mtu mbaya. No, sijasema huyu jamaa wa IPOA ni mbaya, mnielewe vizuri, maana nimesema vizuri, mimi sijamfahamu. By the way, leo nitakuwekea video Uone where I've been. Nimekuwa mahali mandhari mazuri, kujirembesha kidogo kidogo, kufurahikia. So video nimeangalia si kitambo. Lakini huyu jamaa lazima tuwe cautious kabisa. Lazima tuweze kutake caution mbele. That is why nimenukuu maneno ya Charles. Despite Charles kukaa gaidi na kuondoka, mimi ninaona kuna kitu walituachia ambacho kinaweza kikatusaidia in one way or the other. Don't trust anybody, including your shadow. Kama Charles alizungumza hivyo, akasema including your shadow, don't trust it. How can you trust that man of IPOA? Remember hayo maneno ya Charles. Hiyo siku akiwa Officer Charles, saa hii ni Gaidi Charles. You will not trust that man. Hata kama ndio utampatia kazi tufanyie hivi, we will go with him. But if it's to trust that man, ni tukiwa tunaona anachotufanyia na ni nini ako nacho. That's when we will trust fully this man. Lakini kama ni hivyo hivyo, wacha tu tuende na yeye hivyo pole pole tu. Maana tumeambiwa ni ofisa wa IPOA. How can we know that? We cannot prove that. Na penye nimemuona anajaribu kukaa hashi kidogo, huwezi ukamwambia eti kama wewe ni ofisa wa IPOA nionyeshe kadi yako ya kazi ndio nijue kweli wewe ni jamaa wa IPOA. You cannot. Na mwenyewe unaona amekuja, yeye ndiye anakaa na insecurity at first. Hii gari kweli, hii gari iko sawa? Hii gari hakuna kitu ingine tofauti ndani. Ameanza kwanza kuwa wa kwanza kusuku. Like maybe Senior Dave wanaweza wakawa ni magaidi ama ni watu wengine ambao wanafanya kitu ambacho si kizuri. That is why ameanza kuulizia hii gari iko sawa. But that's why nimesema you may not know what is happening. That is why I'm telling Senior Dave, if he trusts the person ambaye alimpatia hii namba ya huyu jamaa wa IPOA. But anyway, hata kama ni mzuri, hata kama ni mbaya, sijamjudge. The truth will come out and we must know what is happening. Kama amekuja kwa nia nzuri, kama amepatikana ni Mungu amemleta ili aweze kutusaidia, we thank God. Na tutajua kweli Mungu amemleta na amemleta kwa nia nzuri na kwa nia njema ili aweze kutusaidia. But kama amekuja kwa nia mbaya ambayo kesho na kesho kutwa itatuliliza, then nayo itakuwa ni vibaya sana. Na kama kweli huyu jamani wa IPOA na amekuja na nia nzuri ya kutusaidia, Senior Dave, try also to take care of that person. Maana kama kweli ni wa IPOA na hatafika hapa kwa ajili ya kutusaidia, remember OCS, OCPD na labda kuna watu wengine hawatasikia raha, hawatasikia raha, watasikia vibaya na wataanza kutafuta mbinu yeyote ile ya kumu disconnect, ya kumdiscord huyu jamaa kutoka kukusaidia wewe Senior Dave. Na yale mambo ambayo wanaweza wakafanya, it's either wakamtafuta huyu jamaa kuzungumza na yeye, kumwambia haya mambo ambayo unataka kufuruga ni yetu. Maana kama anafanya kwa IPOA already atachuana na akina OCS, atachuana na hawa maofisa wengine wenye wako serikalini, wamwambie bana, nyamasia hiyo mambo chini, ama wamrambise pesa, wamwambie tulisia hiyo kitu, tulisa iishie hapo. Ama kama hawatafanya hivyo, watamuendea kwa mavingumu, watamuendea kwa mavingumu, watamroga na huyu jamaa kuanzia kesho, kesho kutwa atakuwa hajielewi alikuja kufanya nini kwa Senior Dave. Mimi hiyo ni overview ambayo nimeipea kidogo, ili ambayo ninaona of what may happen. My people, tuendelee kuombea Senior Dave, maana this war is not easy na si ya kawaida. Mungu amsaidie, na kama kweli huyu jamaa wa IPOA ataleta mwangaza hapa ndani ya Senior Dave, Hey, then I thank God. Hawe ni jamaa mzuri na atusaidie kweli kweli. Watu wangu, tuendelee kuomba while we are looking around ni nini kinafanyika, na Mungu awabariki. By the way, my people, I love you. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Mnapoomba, ombea Senior Dave, you also pray for me. Thank you people, I love you.